Wewe ni mbea, ukiwaga na umbea unachangamka, mnafiki.
Mbunifu mwenye vitrako vyangu laini laini, nikasema aka nimpigie simu ndugu yangu.
Mbona vitako? Astaghfirullahi lazim.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, dada yangu mzima.
Alhamdulillah, you good?
I'm good dada, nimekumisi.
Nimejaa tele kama pishi la mchele.
Umerudi China?
Ah, nipo huku mpaka Novemba. Simekuja kufungasha vitu vya ofisini. Nataka kufungua ofisi ya kukodisha vyombo vya sherehe.
Ah, umeua sana sana.
Inshallah, panapo uhai.
Haya, nasikia bwana Deo akaanza kukutongoza, mke wa mtu ana adabu jamani, Deo.
Ai, la Juma Mkukunyu, huku mambo yalishatokea mwanzoni huko. Pata picha mme wangu nilivyomwambia.
Wewe kama namuona mtu mrefu
Ah, kwanza nilihangaika hiyo siku Juma.
kumfikishia mmeo.
Kuwafikishia wote Shu na mme wangu.
Mungu wangu.
Eh.
Kwa kaanza kabisa kukutumia, anaona gere
Juma, no, yani yeye alianza aliniulizia, alinipigia simu nilikuwa nimelala. Ehe, shemeji, kuna biriani. Sasa niko usingizini, biriani ipo. Si unajua ile ukishaenda sokoni asubuhi, ukishapika unakuja unajipumzisha, wauze wafanyakazi.
Unachoka.
Nikamwambia ipo, nenda ofisini au nikupe namba. Baada ya hapo akanitumia message, ndo una sauti nzuri hivyo ukilala.
Mtume roho yangu.
Astaghfirullah. Anyway, ehe, ndo akaendelea endelea na meseji zake zile. Afu hizo meseji mimi nilikuwa sina, ndio shuka nipigia simu saa hizi. Nikamwambia mimi hizo meseji sina kwa sababu nilivyomalizana na nyie nilizifuta. Afu pia kumbuka nimebadilisha simu. Unajua toleo jipya likitoka nanunua.
Na hasa shida zako.
Kwa yani Shu ndo kanitumia meseji zile zote sasa hivi.
Hebu fanya kunifuadia, safishe macho.
Aka, hey, mwambie mwenye Shu ndo akufuatia kwa sababu yeye ndo anazo, akutumie yeye ndo mlengwa mkuu au mi ndo mlengwa?
Wewe ndio mlengwa mkuu sasa, wewe si ndio umeambiwa kwamba una sauti nzuri ukiamka.
Ah, wanaume bwana, unajua nani, mimi napenda kuheshimu sana mahusiano ya watu. Though watu hawaheshimu ya kwangu, lakini mimi ni mtu ambaye napenda kuheshimu ya watu, kwa sababu mimi naaminigi mahusiano, tena ikija kwenye ndoa ni riski.
Ni kweli.
Unapotaka kuingilia riski ya mwenzio, malipo ni hapa hapa duniani.
Na siku hizi hata 40 haifiki.
Alafu Shu ni mtu ambaye nampenda, namheshimu sana.
Najua.
Alafu ile Ramadhani yote maskini wakawa wanakuja pale wananisapoti mwezi mzima almost wamekula pale. Hata ingekuwa si hivyo, yani nisingeweza, kwa sababu kuna message nilimuuliza, hivi humuhofii mkeo?
Mama.
Anajibu achana na hizo habari.
Hey.
Unajua baadhi ya wanaume tamaa, tamaa Mwenyezi Mungu sijui alitengeza vipi kwenye moyo wa mwanaume, na ndio maana hata vitabu vya dini vinaruhusu kuoa mke wa pili, wa tatu na wanne, kwa sababu wanajua kabisa kuvumilia mke mmoja wao ni ngumu.
Yep. Labda sio ajui kupika, kaona aka cha kufia, nimtafute bure.
Kwani issue ni kupika? Mwenzio kaniambia anapenda sura yangu ya kichildren, nilicheka kichildren.
Nacheka hospitali jamani.
Ila Juma, ujue ukuta unanirekodi maanake hapa tunapiga umbea wawili.
Aka Mungu anusuru.
Unanirekodi nikijisikia kwenye ICU I swear tutagombana.
Sikiliza, sikiliza.
Eh.
Kisura cha children.
Bora hata uniambie Esha, hii ni interview kwa ajili ya ICU.
Hii ndio interview eshe. Jamani.
Sasa kwa nini kuniambia? Mi nafunguka. Lakini anyway, Shu mwenyewe ameniruhusu kuongea. Alinipigia simu akaniambia Esha, ongea ili asije akakuchafulia wewe, wewe ni mke wa mtu afu na kuheshimu na mumeo, ongea.
Ni kweli.
Ndio maana nimeweza kuongea, lakini yali happen muda na sikuweza hata kuongea popote.
Kiukweli ilinisumbua kwa sababu nilianza kuona dalili wakati nikiagizaga nguo, nikamwambia mi mdogo wangu mmoja anaitwa Pili Beauty, nikamwambia mbona mume wake Shu mi simuelewi meseji zake, mara kuna kipindi kile hivyo yalivyotokea matatizo yangu na mume wangu, akawa na comment comment picha, mara wewe hutaki ukae Bongo, mara sijui wewe mzuri, mara hivi.
He?
Automatically niligoogle.
Maneno gani anakwambia hayo? Mke wa mtu ana adabu jamani, na yeye
Usiakuze bwana, achana nayo simu tu.
Basi mtu mke wa mtu
Baada ya hayo, unajua, yani kwanza nilisumbuka Juma, unamjua Amadi alivyo mkorofi.
Sana we.
Nitamwambiaje? Nikamwambia yule mdogo wangu wa Tanga, haya nilichokuwa nakwambia nahisi ni hiki, umeona? Kwa sababu kama kwenye message atakutumia Shu, utaona ananiambia hivi, wewe ujiulizi kwa nini hata ukiagiza nguo moja huwa anachoma mafuta gari na kufala na kuletea, na kweli anakujaga mpaka nje kwetu.
Hi? Atakuja kupigwa vichwa na Amadi yule.
Mume wangu ananisindikiza. Mume wangu huwa anajua, ananitoaga mpaka nje, nachukua nguo hivyo. Mi huwa siwezagi kuvurugu vurugu, siziwezi Juma. Kwa sasa ndo maana ilinisumbua, maanake ili happen mchana, ilivyofika jioni, usiku kama saa 6 nikamwambia mume wangu, mi kuna kitu nataka nikwambie, lakini usikwazike. Kuna nini? Ndo nikamwelezea mume wake Shu kafanya hivi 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 na hivi.
Na ushahidi huu.
Nigie namba Deo, nikamwambia mimi, nikamwambia mi sina, kwa sababu usiku ule nikamwambia hivi, sikia nikwambie, usiku huu tutamstress Shu, ukute maskini ndo anaeka zake stone kwenye nguo, huwezi jua.
Ni kweli. Atakuja kukosea ajibandika kwenye kidole.
Ehe, halafu nilichomwambia mimi siwezi kula hela za Shu, automatically hela za Deo ni za Shu na hela za Shu ni za Deo. Hivi kweli mdada, watu wanavyokesha vile, mi kweli leo hii naingia kwenye mahusiano na Deo? Maana aliniambia chochote utakachotaka mimi nitakupa.
Anakupa nini Deo?
Hasa mimi ningemwambia nataka milioni 5, that means ile milioni 5 angekamuliwa Shu, astaghfirullahi ladhim, si vizuri, yule anatafuta riziki.
Aye. Ni kweli do.
Kwa umenielewa? Nilivyomwambia mume wangu akaniambia naomba namba ya Shu. Nikamwambia mume wangu saizi usiku waache wamepumzika. Akaingia Instagram mwenzangu akachukua namba ya Shu akampigia.
Oh.
Nikamwambia mume wangu nakuomba usimpigie Shu. Akampigia. How much?
He?
29, no? Ehe, alivyompigia maskini Shu nilimwonea huruma ule usiku, anauliza Deo huyu huyu niko naye hapa nimelala Esha.
Maskini.
Nikamwambia Shu, mimi nakupenda sana, nisingeweza kukuficha, nakuonea huruma, nakuonea huruma.
Oh. Wanawake wote wangekuwa hivi.
Mi unanijua madrama siyawezagi tangu niko kipindi hicho mwenyewe mwenyewe mpaka sasa hivi.
Ni kweli.
Basi Shu kulala, it's okay. Yeah, 30. Shua kulala maskini akanitumia message. Nikamwambia lakini kitu kimoja, usije ukamwacha mume wako, usije ukaacha ndoa yako kwa sababu tu ameteleza. Umeelewa vizuri eh? Mimi basi siku nikalala Juma, kulala asubuhi nakuta ma message ya Shu na masimu.
Yeah.
Mbona upokei simu?
Asubuhi.
Deo kakukataza usiongee na mimi nini? Kumbe mimi nilikuwa nimelala. Kumbe maskini Deo kuulizwa akachukua zile evidence akazifuta. Kwa hiyo Shu akawa anazitaka tena, kwa sababu sijui alikuwa mambo anapeleka kifamilia au ni vipi eh. Nikamwambia hamna, nilikuwa nimelala. Sasa movie likaanza kwa mme wangu, namtafuta Deo.
Do. Wamepigana.
Kuendelea na story, lipia shilingi 500,000. Juma, kwa heri niache.
Takutumia, taja namba yako. Wamepigana.
We mme wangu apiganaji, tunapigana na maisha tupate pesa, ndugu yangu, atupigane na binadamu. Mme wangu tu alimtafuta DM akamwambia tu we choko, sijui
Mama.
we choko kama na ndoa yangu sijui na mke wangu sijui Amadi.
Ndio.
Wakaanza kujibishana huko, he, hatujakaa vizuri, asimposti, kamposti
Alimposti.
kamposti huko Insta, sijui Shuka nipigia simu, mwambie afute. Si yani kulikuwa na vidrama, lakini alhamdulillah mimi niliongea na wakwangu na nikamwambia Shu naye amalizane na hello my dear, how are you? Yes. Oh, basi yeah, my kid.